Moja kati ya vitu ambavyo watu wanabidi wajue, ukiona kwa mfano kama hivi napewa kwa mara nyingine nakuwa balozi wa maduka makubwa ya Album Mega Store ambayo yanauza malaptop, simu, vifaa vyote vya kielektroniki, kamera na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wameona kwenye makampuni mengine the way nimefanya, so wamependa, wameona kabisa kama Baba Levo anaweza akatupelekea mbele bidhaa yetu. Watu wengine wakipewa kazi ya kutangaza biashara za watu, wakishapewa hela wanakula hela and then baada ya hapo hawafanyi chochote, wanaona kama kutangaza bidhaa za watu ambao wamewalipa ni kuchafua page. So that is, lakini kwangu mimi sioni kama ni kuchafua page kwa sababu naamini kwamba this is the business, hii ni biashara, umeona bana. So kwa mtu mwingine ndio maana umeona kuna makampuni mengi yameanza kuachana na baadhi ya watu ambao wameona akili zao haziko sawa sawa, so wanaachana nao na kuja kudeal na mtu kama mimi. So that is very nice.
Sawa.
Umeona, yeah.
Sawa, in business competition iko vipi? Una makampuni mengi ambayo unafanya nao kazi. Unautumiaje muda sasa kwenye kupost Baba Levo mpaka mtu mmoja aseme labda Silent Ocean wanapendelewa sana Baba Levo, labda Urban wanapendelewa sana Baba Levo? Unapost labda matangazo mengi kuliko matangazo ya kampuni fulani, unafanyaje?
Yes, kila kampuni ina bei yake. Kila kampuni ina bei na kila bei ina matangazo yake. Kwa hiyo wewe kama ukilipa pesa kiasi kadhaa, ina maana utapewa kutokana na matangazo yako yataendana na hizo hela ambazo umefanya nini, umeweka. Lakini kwangu mimi pia huwa natoa fair kwenye baadhi hata ya makampuni ambayo ni madogo madogo, hata akikulipa pesa ambayo hailingani na makampuni makubwa, na wapa nafasi ya kuwaposti kwa nguvu yangu yote ili kuhakikisha na wao wananyanyuka. Lakini kwa kuhusiana na namna ya kupangilia ni inatokana na pesa yako. Ukinipa pesa kidogo, matangazo yataenda vile vile ambavyo wewe umelipia. So kwa sababu ni mkataba, sio mambo ya maneno matupu. Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanapenda combination yako wewe na Mwijaku. Kupitia Silent Ocean mmefanya kazi nzuri na kila mtu anaifahamu, mmetumia nguvu zenu sana. Watu wanapenda ile the way jinsi ambavyo mnafanya, ile mwiba. Kwa nini mmeacha kufanya this time kila mtu anafanya kama solo?
Moja kati ya vitu kiuhalisia nimeona itakuja kuniletea ekaeka mimi ni kutokana na utendaji wake mwenyewe wa kazi. Yeye ana mfumo wake na mimi nina mfumo wangu. So mimi naamini mfumo wangu ni bora na yeye anaamini mfumo wake ni bora. So tulipaswa tu connect kwa pamoja ili tuweze kufanya vitu kwa msingi wa kupata biashara zaidi. Lakini sasa imeshindwa kuwa connected. Kwa hiyo kama hivi vitu vimeshindikana, inashindikana kwa sababu yeye anaamini ni bora na mimi naamini ni bora.
Kwa nini inashindikana Baba Levo?
Umeona bana? So tunatakiwa tu connect huo ubora wetu. Lakini sasa kuja kuna ku connect, baadhi ya makampuni yanakuwa yana complain kutokana na mfumo wake yeye unavo wa utangazaji, wa namna unavyo promote vitu na vitu kama hivyo. So that is, ukiangalia hata kwa mfano alienda Dodoma kupromote mabasi ya Shabiby. Ukiangalia mabasi ni VIP, unaenda kupromote kitu VIP alafu unagaragara chini. So ukiangalia ina maana tafsiri yake ni kwamba unafanya kama kile kitu ni cha watu wa ovyo. So ndio maana mimi nikaenda kumfundisha nikiwa nimevaa suti, nikamuonesha namna ya kupromote vitu VIP. Kuna vitu vya kupromote ukijigaragaza na kuna vitu vya kupromote ukiwa smart, kwa sababu namna unavyokuwa smart na watu wanazidi kutengeneza trust ya kampuni. So Shabiby alinipigia simu usiku kama saa 7 akaniambia panda ndege asubuhi njoo urekebishe hapa palipoharibika. Na mimi nilienda nikarekebisha.
So ulitumwa kwa ajili ya kurekebisha makosa yake.
Yes, so that is. So yeye hawezi kuelewa hili wala hataki. So kama hataki kuelewa, mimi siwezi kuharibikiwa kwa sababu yake yeye. So kwa sababu yeye mwenyewe kuna watu wanapenda vile anavyofanya. So ataendelea na hizo biashara zake, lakini huwezi kuja hapa Urban Mega Store ukajigaragaza, kwa sababu hapa sisi tunauza vitu original, hatujigaragazi. Sisi tunaelezea content ambazo mtu akisikiliza kichwa kitamkaa sawa sawa.
Ni rafiki, ni ndugu, lakini pia ni mtangazaji mwenzio. Labda mnakaga kama business partner, watu ambao mnafanya shughuli aina moja, na mmeamua kuipa jina kabisa Uchawa. Mnakaga mnashauriana tufanye nini, tuache nini?
Kwa sasa hivi kila mtu anafanya vitu vyake, kwa hiyo hatushauriani chochote.
Kwani mkataba na Silent Ocean ushaisha?
Silent Ocean wana namna ambayo tunafanya nao biashara na kila mtu alisaini mkataba wake Silent Ocean. So hatukusaini kama eti ni kikundi cha ujamaa, hapana. Kila mtu alisaini kutokana na Na powerful yake na namna ambavyo anaweza kupromote vitu. Umeona bana? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye numbers, mimi I have 2.8 followers. Yeye ana milioni 1 na laki moja sio laki mbili. Kwa hiyo namzunguka karibia mara tatu. Kwa hiyo ina maana bado ni bwana mdogo. Namtengeneza akue na Mungu atamsaidia atapata riziki. Lakini kukaa hapana. Yeye anasemaga anamsikiza mke wake, amsikize mke wake, washauriane na mke wake.
Sawa. Jana Baba Levo uliposti video clip ya Harmonize akiwa Marekani na ukampongeza. Ulimpongeza kitu alichokifanya, ujasiri, alifanya show kali, lakini watu wamekuja kuitem tofauti. Wameona kama unaleta unafiki hivi. Kwa nini umeposti video ambayo watu hawajajaa na nini? Kulikuwa hakuna video nyingine tofauti ambayo ungeposti?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake. Wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu, ili baadaye Harmonize akija kukaa akawa anakula raha zake, wasianze kuona kama huyu ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile show inakuwa haijajaa, unafanya kazi, ni mazingira magumu, au sio bwana? So tumezoea kuonesha upande wa raha tu. Ni vyema tuwaoneshe wasanii wanavyo struggle namna ya kuweza kutengeneza legacy, kutengeneza nafasi kimataifa. So that why nikapeleka video ya design hili. So kwa upande wangu mimi naamini kwamba Harmonize ni msanii mzuri na anajitahidi kwa namna yoyote aweze kupenya kimataifa. Hata kama inagoma, kitu pekee nachoweza kumshauri kwa sasa hivi, akisaini mkataba wa show Marekani au Uingereza au Ujerumani, aweke sharti katika mkataba, aweke sharti kwamba sintofanya performance kama watu watakuwa chini ya 400. Hii itawafanya mapromota wafanye promotion kwa nguvu, wapush ili kuhakikisha wana make ile level ambayo msanii ameitaka. Lakini kama utachukua tu hela afu uachie wafanye wanavyofanya wenyewe, hawatafanya promotion ya hivyo wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unaenda kule unapigia show watu ambao hawajajaa. Weka sharti kwenye mkataba, watu wakiwa chini ya 400 sito perform, inabidi warudishie watu hela zao. Kwa promoter atajua either atoe complimentary kwa watu 400 kwanza and then ndio biashara iendelee au la. So that is, wenzetu wa Nigeria ni wengi kule, umeona bana. Wenyewe wanajaa kutokana na wingi wao waliopo huko nje. Sisi ukusanye Marekani yote, Watanzania au Wakenya na Warundi na Wakongo ambao ndio wanajaa kwenye show zetu, kusanya Marekani yote hatufiki 10,000. Umeelewa vizuri? Na katika hao ambao hatufiki 10,000 wapo 3,571 hawataki kusikia mambo ya muziki wa Bongo Flava wala hawataki kusikia huo utoto. Wapo 1,700 ni watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia kwenye maklabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua wateja wako Marekani nzima wako 2613. Umeelewa vizuri? So kama usipoweka ana hiyo ni Marekani yote. Ina maana tafsiri yake ni bara la Marekani. Sasa ukifanya show Bongo uwe na magari yanatoa watu Burundi, Kongo, Kenya, wapi yanaleta hapa kuja kukuangalia wewe.
Sawa.
Kwa sababu ndio jinsi ilivyo. So waweke masharti, nawaambia wasanii na washauri, wekeni masharti kwenye mikataba yenu. Umeona bana, mimi nadhani Diamond Platnumz hilo analijua. Diamond kwa sasa hawezi kuperform kama promoter umefanya promotion ya ujinga ujinga ukategemea kwamba ataenda atafika ataimbia watu 17 kama inavyotokea kwa watu wengine. Akikuta hakuna, kwa sababu yeye atatuma timu yake itaenda ukumbini, hakuna watu ambao target ilivyofikia, anageuza ndege anarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yake mengine. That is the best.
Sawa, Baba Levo hapo hapo. Kuna private clip pia ilikuwa inatembea. Hapo hapo naendelea bwana. Kuna private clip ilikuwa inatembea ya Harmonize.
Yeah.
Alipigwa chupa jana wakati anatoka, kwa sababu alitoka kabla show haijaisha. Baadhi ya watu wakawa wanasikika pale pale, nadhani yule alikuwa ni Mkongo, akawa anasema Zuchu alikuja hakujaza, lakini alifanya show hadi mwisho. Harmonize amekuja show hajajaza, katikati ya performance aliamua kutoka na kuondoka, na kuna video kabisa na gari yake inapigwa machupa na nini.
Yeah.
Unaona alichofanya ni sawa?
Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ambavyo mimi unajua mimi na ndugu zangu wengi sana Marekani. Story ambayo nilipata mimi ambayo haiko 100%, nadhani mwende mkafanya uchunguzi pia kuona kama ina ukweli au la.
Show ya kwanza ilivyofanyika, baada ya hapo aliamua kwenda kufanya kitu kinaitwa kama after party, ukumbi mwingine. Alipofika kwenye huo ukumbi mwingine hakukaa sana, umeona bana. Wakati anaondoka kwenye huo ukumbi mwingine, ndipo hapo ambapo machupa yalirushwa, sio kwenye ule ukumbi wa mwanzo ambapo alifanyia show. Wale watu walikuwepo mle, Harmonize aliperform vizuri, niliona alivua mpaka shati akiwasha moto, na hiyo that is the best. And then baada ya hapo watu wakaenda kwenye after party, and then kwenye after party hakukaa sana, alipotoka ndio akakutana na ile dhoruba ya kurushiwa machupa na nini. Nadhani kulikuwa na gari kama Range hivi ambayo alikuwa anaondoka nayo. So yes, kama V8, yes, yeah. So kiuhalisia hiyo yote inaonyesha namna ambavyo msanii anatengeneza njia yake kwa ugumu. Kwa lazima tumrespect Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Anapambana kwa namna moja au nyingine kuweza kupenetrate kwenye mabara ya wazungu kama Amerika na Europe. So sio kitu cha kubeza kwa upande wangu mimi, sio kitu cha kubeza, ni kitu ambacho tunapaswa kumpa moyo, anapaswa kuendelea kupambana kwa sababu it's a game. Ni game. So apambane, lakini pia hiyo inamuonyesha kwamba pia kwamba walomtangulia pia walipita hizo njia ngumu ambazo anapitia yeye. So na yeye pia inabidi awa respect hata walomtengeneza kina Diamond, kina nani, wote walipitia kwenye mazingira magumu kama hayo. Japo hawajafika kwenye ile key point ya juu kabisa, lakini ukiona unaona kwamba kidogo sasa hivi maisha yao ni mazuri.
Shoprite.